Mwanangu. Subirini. Hakuna kitu kinaharibika. I'm here.
Wewe una shida gani wewe?
Unanipiga? Nipige. Piga. Piga mama. Hujaanza kunipiga leo. Unanipiga kila siku. Mimi sishangai. Pige. Unanipiga, unaninyima chakula, unaninyanyasa. Unaninyanyasa.
Ma.
Unaninyanyasa. Usinitishe wewe mzee, usinitishe.
Msamehe, msamehe, msamehe.
Juli ungetulia.
Monalisa tulia.
Ungetulia
Mama msamehe.
Anachokifanya hapa mwanangu unakiona?
Msamehe mama, atakuwa amelewa huyu.
Amelewa kati amekunywa soda.
Si Monalisa tulia basi.
Sijaelewa, nimekuamlia wewe mtu mzima.
Tulia, tulia.
Mtu mzima.
Tulia. Monalisa.
Ungeniachia, ungeniachia. Juli.
Monalisa. Monalisa.
When I look to your eyes, nayona mapendo yako moyoni, nina wasiwasi, ni vipi nitakuwa wako wakati hautupi chance, shida familia yako, si wa taksi mi wa mwendo kasi, nadhani sio ahadi yako. Ndio maana mimi natulizana na maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda. Ndio maana mimi natulizana, maana ina maana kupigana vita ambayo najua sitashinda.
Mama. Shikamoo mama.
Mpaka saa hizi umelala. Una raha gani wewe?
Nilikuwa nimechoka sana mama.
Una haki ya kuchoka kwa ulichokifanya jana. Wala hata usinihadisie, niliona mimi mwenyewe kwa macho yangu. Una matatizo gani wewe?
Nimefanya nini mama?
Unajitoa ufahamu eh? Ukumbuke ulichokifanya jana wewe.
Monalisa, unataka nikukumbushe kwa vibao? Mimi nimechoka kuongea na wewe. Monalisa, leo sitaki kutumia nguvu. Nataka tuzungumze kistaarabu tu kama mtoto na mama yake. Ehe, yalikukuta yapi mpaka unaongea maneno kama yale mbele ya baba Juli na Juli? Sisi tunakutesa wewe. Tushawahi kukulaza nje? Tushawahi kukunyima chakula?
Mama.
Nijibu. Unashangaa?
Mama, muongeze, muongeze mama.
Shida gani wewe? Nijibu.
Chochote mama.
Hujui eh? Hivi ni matatizo gani wewe? Maneno ya kutoka utafikiri umevunjwa karanga za mtu mdomoni wewe.
Mimi sijui
Shida gani wewe?
Afu anatuzoea huyo.
Shida gani? Shida gani? Monalisa, kumbuka nisije nikakuua. Kumbuka.
Alama tuliokuweka siku zote utakuwa ukiangalia na ukakumbuka unayoyafanya. Mbona mjinga wewe? Kimya. Mama Juli, pokea simu. Pokea simu. We. Mkwe, kelele, mkwe wangu anapiga simu. Kelele. Ole wako akusikie sauti. Ole wako.
Msiwe vizuri sana. Kimya. Kimya. Halo? Niambie. Uko nje? Sawa, nakuja.
Nisikilize. Kimya. Kimya. Funga bakuli lako. Mona. Kelele, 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 kelele. Ole wako Juli akusikie. Kimya. Tuku. Funga bakuli lako.
Ah, babe. Sikutegemea kukuona hapa sasa hivi.
So, tungeenda tukuongelea ndani bana.
Ah, ndani?
Na shida kidogo na mama.
Ah, umenisurprise kutokana na mazingira ya jana tulivyoachana, nikajua utakuwa labda na uchovu ungepumzika nyumbani.
Hapana bana. Unajua mimi ni kijana eh? Kwa hiyo shughuli ndogo kama ile haiwezi nifanya eti nikawa nimelala tu. Alafu mimi hapa ni nyumbani pia na nakuja muda wote.
Karibu.
Sasa tuliingia tu ndani, nataka nizungumze na mama na mazungumzo muhimu sana.
Ah, sawa, twende tu ndani.
Sawa.
Karibu.
Asante. Tukae sasa.
Usijali, nitakaa.
Kwa hiyo leo hutaki kukaa? Yaani mimi mgeni ndo nakaa.
Hamna, mimi najua mimi nikumisi.
Ah, okay. Mama yuko wapi?
Mama yupo lakini amepumzika kidogo. Si unajua jana alikuwa amechoka eh?
Okay, lakini nilitaka nizungumze naye kuhusiana na hili swala la Monalisa.
Na bibi labda tungemwacha tungepumzika. Unajua mtu mzima akilala. So mimi naona kama sio vizuri kumwamsha. Lakini mimi labda niombe radhi, nimuombe radhi Monalisa na familia yetu yote kwa ujumla, kwa sababu kitendo alichokifanya pale kimewashangaza najua. Kwa hiyo sisi tunaomba radhi na kuomba mwanaume wangu usikasirike wala usichukulie vibaya.
Nafikiri mimi ndo nilikuja hapa kwa ajili ya hilo swala. Kwa upande wetu sisi kama familia na mzee wangu na kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo nilikuja hapa kwa sababu nitaka nijue kwanza. Hivi Monalisa amekuwa na tabia ya kunywa pombe kweli?
Hanywi pombe kabisa. Na nimeshangazwa kwamba tumeondoka hapa nyumbani vizuri, lakini labda akapitiwa, si unajua sisi vijana kuna muda mwingine unatamani kujaribu hiki kuonja kile.
Sasa kama anywagi pombe na jana akanywa kiasi kile, pengine labda kuna kitu kinamsumbua na hajawahi kukisema.
Sasa kama tatizo gani babe? Hana tatizo lolote Monalisa.
Basi mimi nilikuja nizungumze na mama kuhusiana na hilo swala, lakini pia nilitamani nijue Monalisa ana changamoto gani. Na najua nyinyi kama familia mtakuwa mlijisikia vibaya sana. Lakini nataka nije niwaambie kwamba si kila kitu kwetu kipo sawa, na nilikuja nimuombee radhi Monalisa. Kwa sababu najua nyinyi pia mtakuwa mmeshangaa kama ambavyo mimi nimeshangaa. Na pengine labda hamjapendezwa, unajua mama yule akawa hajafurahishwa. Kwa hiyo nilitaka nimuombee radhi pia mama amsamee, lakini kikubwa nijue yeye ana shida gani.
Amna, sisi unajua baby, Monalisa sisi ni familia yetu. Ni ndugu yetu, ni dada yangu, yupo hapa nyumbani. Kwa hiyo madhaifu yake yote tunayajua. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi ondoa wasiwasi kabisa. Tulikuwa na hofu kwenu.
Kwa kila kitu kipo sawa.
Sawa kabisa.
Amani ipo.
Kabisa.
Basi sawa, lakini mama si Kila kitu kipo sawa hapa eh?
Sawa kabisa.
Eh? Mama ndo umesema kapumzika?
Tungemwacha pumzika.
Ah, sawa. Haya basi mimi nikukimbie kama kila kitu kipo sawa, na mimi nilikuja kwa ajili ya kuzungumza hilo, lakini pia Monalisa yeye yuko wapi?
Ah, baby, no morning hug.
Eh.
Bye baby.
Leo kama unanifukuza vipi?
Ah, no babe bana.
Au nisindikizi kwa hiyo?
Eh? Saa amna shida.
Shh, we, kimya. Alafu wewe, aliyekuambia kunywa pombe ni nani? Tabia ya kunywa pombe umeianza lini Monalisa? Eh? Yaani unajidhihirishia kabisa kwamba wewe umeshindikana wewe. Tabia hiyo umeianza lini ya kunywa pombe wewe? Eh? Una shida gani? Vipi mwanangu? Ametusikia?
Hapana. Hajasikia, lakini amesema kwamba ana shida naye. Nikamwambia uko busy. Kwa hiyo nikamruhusu aende. Alikuwa anamuulizia huyo. Eti anaulizia anakunywa pombe. Nilimelitetea huko. Pumbavu hili.
Umeona? Umeona ulivyonitia aibu wewe?
Mimi mama ni mstaarabu, lakini kuna binadamu tu anataka mimi niwe mkali. Yaani binti wako huyo nitakuja nimuue mimi.
Kwa leo mwanangu nimetosheka. Si unaliona likovu hilo? Yaani sasa hiki kimekuwa ndio kioo chako. Utakapojiangalia hivi, utajua kwamba wewe ni mshenzi wa tabia. Utajifunza siku nyingine.
Kama umelizika mamangu na mimi nimelizika. Natamani nilichome pasi la uso hili.
Lione vile. Kimya. Mbavu wewe. Wakunidhalilisha mimi wewe. Unataka nionekaneje mimi kwa Juli na babake? Nionekane sijui kulea. Tena una bahati. Una bahati mbwa wewe. Juli alivyotokea, hasira zangu zimeshuka. Ningekulia hapa hapa kitandani, niende jela mimi. Nyo.
Matunduke.
Muone.
Pole. Pole bana, jikaze. Jikaze.
Inaniuma.
Pole.
Taratibu Prina. Au! Taratibu.
Pole, pole. Taifa namalizia tu hapa. Kaze.
Mungu wangu.
Pole. Alafu kuna dawa nimekuchukulia hapa. Utameza. Hizi zitakusaidia kukausha kidonda, kupunguza maumivu na utapona haraka pia.
Asante sana Pi. Uendelee kuwa na moyo huo huo. Lakini una uhakika haitakuletea shida kwa rafiki yako?
Hapana. Usijali kabisa kuhusu mimi. Rafiki yangu namjua mwenyewe na nitadili naye mwenyewe. Kwa sababu tabia zake sasa zimenichosha. Siwezi kuendelea kumvumilia akifanya unyama kama huu. Mimi naumia kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzangu. Na siwezi kuvumilia akikutendea unyama kama hivyo.
Lakini wakiniona niko hivi wataniuliza nimetoa wapi pesa ya kununua dawa na kufanya vyote hivi. Huenda hata hata nimeiba. Bora ningebaki tu vile vile ili walizike na roho zao.
Wewe hata usijali. Mimi hapa nitafanya kila kitu kinachowezekana ili tu kukusaidia. Kwa hiyo kuhusu mama yako, kuhusu Switi, wewe hata usijali. Nitazungumza nao. Hapo sasa hivi upumzike kwa sababu ya maumivu ni makali. Pumzike kwanza afu utameza dawa. Na hapo sasa hivi hawezi kufanya kazi yoyote ile. Kama ni kazi za humu ndani mimi nitazifanya. Kwa hiyo hapa nakuomba upumzike kidogo, alafu baadaye upate chakula na umeze dawa.
Asante.
Usijali. Taratibu sasa. Taratibu. Subiri. Tulia kwanza.
Nini tena mama?
Ujue kichwa changu mwanangu naona kinavurugikiwa kila nikilifikiria tukio la Monalisa. Yaani sielewi imekuwa kuwaje mpaka anafikia wakati wa kunywa pombe. Kwa nini afikie wakati wa kunywa pombe kwa umri wake ule? Ha? Eti mama, unaweza ukaniambia kimetokea nini?
Mama, mimi nilikwambia yule Monalisa asiende kule. Sasa unajua yuko anafanya nini? Yaani muda wote macho yake anamwangalia Juli tu. Anamwangalia Juli kama anamtamani vile. Hivi unaweza kuwa na ujasiri wa kumwangalia mwanaume wa mtu? Sasa mimi leo ikawa inaniuma nikamchanganyia kapombe kidogo.
We mtoto wewe. We switi wewe. Unajua fika mwenzio hajawahi kunywa pombe. Leo unaenda kumchanganyia. Haya, ulitaka mamako sasa niadhirike. Nishaadhirika mwanangu. Umeona leo lolopoka jana? Sikashanivua nguo mimi. Nimeonekanaje mimi kwa kina Juli na babake?
Hata hivyo anazubaa sana. Yaani nimemchanganyia hata nusu haijafika, ni mtu unamchanganyia kapombe kadogo mtu analewa vile. Alikuwa amekusudia yule. Yaani kulopoka kote vile sio pombe, yaani alikuwa amekusudia kabisa mama kutuzalilisha.
Ulivyofanya vile mwenyewe umesuzika kabisa nafsi yako. Umepata amani ya moyo. Je, mimi mama yako umenifikiria? Eh? Ona sasa fedheha niliyoivaa mimi jana. Siku nyingine mwanangu usiwe mtu wa kuhisi. Monalisa tayari ni familia yetu. Hatuwezi kumtenga kwa kila kitu. Jana tumeamua kutoka naye akashangae shangae ili pia kutengeneza mazingira mazuri kwa Juli na babake. Kutuona sisi wote ni wamoja, sisi wote ni familia. Wewe ukaenda ukatibua sasa hali ya hewa. Maana pale sio alotibua Monalisa, uliotibua ni wewe.
He, mama. Sasa mimi mwanao kweli nikufanyie wewe tena uwe na aibu? Ah.
Tutaonekana tuna roho mbaya.
Mimi roho mbaya ninayo mama, ndio ninayo. Roho mbaya mimi ninayo ndio. Unamchekea chekea tatizo na maji lopokesha. Ule pona mpasi usoni kule. Hata Juli anaacha kumtamani.
Aka. Kwa hiyo unaidhihirisha kabisa hata kwa watu. Nikwambie tu mwanangu, Juli ni wa kwako. Na wala hana mpango na Monalisa. Angekuwa anamhitaji Monalisa wala asingekuja kurudi tena kwako. Angekazia pale pale, namtaka Mona, namtaka Mona, lakini katafakari kaona Mona haendani naye, kakufuata wewe. Hofu yako ya nini mama? Eh? Unaenda kuanzisha familia yako. Juli ana marafiki, Juli ana ndugu. Kwa hiyo atakavyokuja pale ndani na wewe wakiangaliana tu, wewe unaanza kuona wivu. Mama, nyumba yako itakuwa haiji wageni. Jirekebishe, sawa mamangu? Shemeji, nikushukuru sana kwa sababu umeweza kusamehe Unajua tena watoto. Yule binti alikuwa anajifunza, mwisho wa siku kafanya vurugu vurugu zile, ni mgeni katika masuala mazima ya kileo. Hivyo shemeji yangu nashukuru kwa sababu umenielewa.
Mama Switi, haya mambo tulishamaliza pale pale. Yaani mimi wala sikuyafikiria tena.
Ni kweli shemeji, jana tulizungumza, yaliisha, lakini tuliongea tukiwa na watoto. Hivyo nimeona ni vyema nije kwa mkubwa mwenzangu, tukae chini, tuliangalie hili jambo kwa kina, tuweze kulijadili, lakini nashukuru hatimaye tumelimaliza. Hivyo ubarikiwe sana shemeji yangu.
Kuhusu Jule ondoa shaka. Mwanangu mimi namjua. Mwanangu mimi ni mlevi kabisa kabisa. Anakunywa najua. Ingawa kuna muda mwingine anakunywa kwa kujificha ficha, lakini namjua vizuri anakunywa. Sasa ni shetani tu ilitokea, lakini yameongeleka, yameisha. Sasa ni vema umekuja. Kuna jambo nataka nikushirikishe. Hawa watoto wetu tutakapooana, mimi tayari nimeshawanunulia nyumba ya kwenda kuishi,
Wewe shemeji wewe. Hutaki kabisa kukaa nao nyumbani.
na nimefanya hivi kuepusha usumbufu. Hawa ni vijana,
Kusema kweli nikupongeze, umeona mbali sana. Na pia tunawapa nafasi sasa waanze kujuana vizuri, kila mtu ajue mapungufu ya mwenzie, kila mtu ajue wema wa mwenzie. Lakini kweli tukiishi nao bado hawana cha kujifunza wakiwa kama wanandoa. Lakini kama umeshawapatia nyumba ya kuishi wao kwa wao, hiyo imekuwa ni baraka kwetu pia wazazi, kwamba hata siku tukiwa tuna hamu nao basi ruksa kwenda kuwatembelea tu shemeji yangu.
lazima tuwape uhuru. Ilikuwa sio vizuri sana wanaoana alafu wanakuja kukaa nyumbani kwangu.
Basi sawa shemeji, mimi nikuache, tutaonana siku nyingine.
Sawa shemeji, uwe na amani.
Aya, ubaki salama shemeji.
Asante sana.
Aya, asante. Aya.
Juli, tulia kwanza basi. Eh? Najua inaumiza lakini naomba ujikaze ndugu yangu.
Kwa hiyo unaona ni sawa Jose, si ndio? Yaani wewe unaona ni sawa, si ndivyo?
Juli, punguza jaziba basi. Eh? Kuwa mpole. Mimi ile familia naijua, naye pia unaijua. Pengine wana magazabu yao, achana nao. We mfuata basi kitu ambacho kimekupeleka pale. Eh? Kaa sehemu moja ambao hata sisi ambao tunakufuatilia, tunataka tupate furaha. Usituvunje moyo basi ndugu yangu.
Jose, nisikufiche ndugu yangu. Mpaka sasa hivi hapa ninavyoongea, mpaka muda huu naongea, yaani ile sauti aliyokuwa akilia Monalisa naisikia. Na nimejitahidi sana kufika hapa. La sivyo, yaani ningefanya jambo la hatari sana pale. Na nakwambia ukweli ndugu yangu, mimi sioi na Switi simuoi. Nimeacha.
Hamna, hata mimi limeniumiza, lakini unajua mzee itamuuma sana. Najua wewe imekuumiza, lakini hata mzee itamuuma zaidi. Hem, jaribu basi kutuweka huru ndugu yangu. Eh? Tutoe basi kwenye hili ghadhabu.
Kuna maana gani sasa Jose ya kuoa? Eh? Unakumbuka nilikwambia naoa kwa sababu gani? Si nilikwambia naoa kwa sababu ya kumlinda Monalisa? Why nakubali kuoa na bado anateswa? Kuna maana gani?
Sawa Juli, basi nimekuelewa. Hem, jaribu kuwa mpole basi. Eh? Mimi limeniuma na hata wewe pia nimekuuma. Yaani sote itatuuma ndani ya familia yetu. Lakini hem, jaribu basi kutuweka huru Juli. Yaani unafikiri wewe ukiendelea kuwa hivi utaendelea kutufunga mpaka lini Juli? Eh?
Jose, unajua kinachoniuma ni nini? Yule mama amekuja kumuomba msamaha mzee, msamaha wa kinafiki kabisa huyo. Eh? Mimi nakusikiliza wewe. Fresh. Lakini hili sitolifumbia macho. Yaani nikilifumbia macho labda mimi sio Juli.
Switi. Switi. Hivi Switi, yale makelele yote aliyokuwa anapiga Monalisa Maumivu alikuwa anasikia, anapiga makelele kabisa. Ulikuwa hata huoni huruma wewe? Yaani kabisa tunachukua pasi na mchoma, alafu mbaya zaidi unashikana na mama. Kweli? Kweli hamna huruma kabisa eh? Hata binadamu kidogo tu kumwona huruma mwenzenu jamani. Switi, kuna siku moja huyu Monalisa mnayemtesa huyu kila siku mnayemuonea atakuja toke nje kwa majirani huko aeleze machafu yenu mnamfanyia. Alafu atakuja kuwakuta kitu hicho hamtakuja kuamini. Sasa mimi nashindwa kuelewa, yaani hiyo roho umeitoa wapi? Roho ya kikatili kabisa ya kinyama. Unafanya mwanzo kabisa hivyo hata unajisikia poa eti kabisa, yaani umekaa fresh. Na mama kabisa mtu mzima eti na mnashirikiana naye kumuumiza mwenzenu. Mna roho ya kinyama hivyo jamani. Hizo hasira zako hizo nishakwambia. Hizo hasira zako hizo punguza, utakuja siku moja kuua wewe. Utakuja kuua kabisa na kuona na jela utaenda.
Kwani wewe anakuhusu nini? Mimi nikimuua mtu wewe anakuhusu nini labda? Eh? Kwani wewe ni afisa mpelelezi au? Eh? Kilichokuleta hapa nyumbani kwetu wewe ni kupeleleza tu mambo yangu, si ndio hivyo?
Switi, usichokijua ni kwamba mimi sitokaa kimya kabisa kama nikiendelea kukaa humu ndani. Sitokaa kimya kabisa, sitokaa kimya kabisa kwa sababu siwezi kuvumilia maovu mimi. Siwezi kuvumilia mtu akitendewa kinyume na nilina haki. Siwezi kuvumilia kumwona mtu anaumia na nyanyaswa nikiwa hapa ndani. Si unaelewa? Mimi sina roho kama ya kwako, hiyo roho mbaya, na hata kukwambia huwezi kuacha.
Sasa sikiliza Prina. Kama hauwezi kukaa kimya na ukiwa hapa nyumbani kwetu, basi nakuomba uondoke. Si unanielewa? Yaani uondoke mapema. Kwa sababu mimi siwezi kujali kwamba eti mimi tumekuwa wote, si tumesoma wote, mimi hizo siwezi kujali kabisa. Sio shida zangu. Si umenielewa? Mimi mtu yeyote yule anayenipinga mimi ni adui yangu. Kwani wewe yanakuhusu nini labda? Mbona kwa kelele sana wewe? Eh, wewe unajua sana kuongea eh? Au wewe una akili kuliko mimi na mamangu? Unajitoa ufahamu eh? Ukifika nyumbani kwa watu, ukikuta kijiko kiko chini kiache, kinakuhusu nini? Eti wewe tutagombana wewe. Tutagombana, nakwambia tutagombana. Ungeondoka. Yaani ungeondoka tu kama unaona vipi yani hapa hapa kufai, sisi tuna roho mbaya, ungeondoka. Ondoka, kwani nani kung'ang'ania wewe?
Kwani mimi nijileta mwenyewe hapa? Wewe si unanileta? Eh? Kwanza mimi siwezi kung'ang'ania kukaa humu ndani kwenu. Kuondoka ni kitu kidogo sana. Eti oh, sio ondoka nini? Unaona natisha nyumbani kwenu? Hata mimi na kwetu. Nimekuja hapa kwa ajili yako, wewe ndio umeita, ndio umelazimisha. Nilikuwa nataka kuondoka muda mrefu tu, lakini sio unang'ang'ania mimi nibaki hapa.
Wewe unahisi mimi na baba siwezi kuishi bila wewe? Umechanganyikiwa wewe eti? Wewe ni nani labda? Nenda, nenda, ondoka.
Naondoka naondoka.
Ondoka sasa hivi, ondoka. Ondoka babu wewe. Mpumbavu ni ondoka.
Hamna shida, mimi naondoka, natisha ndani kwenu, kwani sina kwetu wewe vipi? Mtoto roho mbaya, sijui mimi naondoka kwani shilingi ngapi? Ovyo. Ndani kwenu mimi na kwetu. Eti ondoka, ondoka unanitishia. So niita mwenyewe kelele chako. Alafu mtu unaambiwa eti uelekezeke. Ovyo kabisa. Yaani sitaondoka switi mpaka nikudhalilishe. Sitaondoka humu ndani, yaani wewe hadi udhalilike. Nakuahidi hilo.
Ondoka ndio ondoka. Usiondoke. Kwani ukiondoka unadhani mimi ondoka, mimi nabaki peke yangu. Nilikuwa nimeshazoea kuishi peke yangu. Sasa unichanganya mimi. Sitaki mtu anivuruge kabisa. Mimi akili yangu naijua mwenyewe. Sitaki mtu anivuruge mimi. Alafu wewe, hicho kidonda nilichokupatia naweza nikakupatia maradufu ya hicho. Na usinifanye chochote Monalisa. Mama.
Mungu, hili jeraha ulilonipa hujalizika.
Ndio, unataka nikuongeze au?
Nikwambie kitu mdogo wangu, Usijidanganye kuwa umenikomoa. Mi wala hujanikomoa. Ni kama hakijatokea kitu vile. Najionea sawa tu. Halafu leo ndo nimejua kumbe wewe ni dhaifu. Umeona hiki ulichonifanyia kimedhihirisha udhaifu wako kwangu.
Mimi sijawahi kuwa mdhaifu Monalisa. Mimi kila siku ni mshindi tu. Alafu unataka tushindane, si ndio? Unataka kushindana mimi eh?
Mimi sishindani na wajinga.
Umesema mimi ni mjinga? Umesema mimi ni mjinga? Ha. Sijawahi kuwa mjinga mimi. Monalisa, mimi sijawahi kuwa mjinga. Mimi ni jasiri. Mimi ni mtu ambaye najiamini, najua nini nafanya. Alafu mimi nimechanganyikiwa Monalisa. Mimi ni chizi. Mimi nimechanganyikiwa crazy. Sawa eh?
Mimi wala sikuogopi. Kama unaona hujalizika kwa hiki ulichokifanya, chukua kisu, nikate vipande vipande unile nyama. Huenda hapo ndo utafurahi.
Na naweza kufanya hivyo. Naweza. Naweza kufanya hivyo. Mimi naweza kufanya kitu chochote kile. Naweza kukukatakata vile vile. Naweza kufanya kitu chochote Monalisa.
Hivi haya yote kwa sababu naishi kwenu, nakaa kwenye chumba chako na kula ugali wa mamako, si ndio?
Ndio. Ukitaka ondoka. Kama unajeuri ondoka. Ni kwenu hapa. Ondoka.
Nikipata pa kwenda nitaondoka.
Nenda sasa. Unasubiri nini? Nenda. Nenda. Mbavu wewe. Nenda. Shwari. Usiondoke sasa. Mimi nimezoea peke yangu. Nabaki peke yangu mimi. Nenda.
Usikose kutazama series yetu mpya ya The Chase kupitia channel ya Donta TV. Bonyeza linki iliyoko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kuenjoy series yetu mpya ya The Chase.
Hey,
Samahani, hivi wewe uko sure na Malaika?
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. We kaka una mauno. Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonyesha jinsi gani anakupenda. Here we go again.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?
By the way, nimefurahi kukufahamu. Bye. Ah, Cheri, bye.
Kwaheri.
Nyamaza baba! Nimechoka baba. Nimechoka kila siku kukulea kama mtoto mdogo.
Kelvin, vipi kwema?
Endesha ndege. Na wewe ulijua tutaonana? Ha? Sasa wewe endelea kujitia uchizi hivyo hivyo. Usichoke, sawa baba eh?
Mimi niliweka nadhiri ya kumrudisha mwanangu, na hiyo ndio haki ambayo niliipoteza.
Natumai kama unafahamu hadithi za wanaharakati hao, ugomvi wetu hauwezi kudumu milele.
Hapana. Furaha ya mtu ni kuwa na uhakika kuwa moyo wako una amani.
Kuna kitu unanikera kama ukiwa unamtetea Kelvin.
Hivi unakumbuka juzi tu hapa nilikusimulia nilienda kwenye birthday ya rafiki yangu. Kuna mkaka alikuwa anakata viuno. Unakumbuka hiyo story?
Nenda kamfuate nyumbani kwao kamuue au nikusindikize.
Lakini Malaika, hivyo vitu tulipaswa tuzungumze tukiwa wawili.
Haki gani? Kwani ulishawahi kudhulumiwa?
Ulevi ni kama ugonjwa. Sikuwahi kuwa na maana kabisa ya kuangusha mipango yako.
Unajua watu wengi wenye fedha washajaribu kujitoa uhai kwa sababu tu ya msongo wa mawazo.
Yapo mengi, ila kubwa, Kelvin, wewe si mtu